Lakini Bwana amekuja, Kristo amefunuliwa ili sisi tupate uzima tele. Bwana asifiwe sana. Na huu uzima tele ni kwa sababu yeye alikufa kwa sababu yetu. Tunapomkubali lazima tubadilike, we must be converted. Bwana asifiwe sana. Na kubadilishwa ni kwa sababu tulikuwa wenye dhambi. Katika Warumi 6:23 nasema kwamba wote wametenda dhambi, all have sinned and have fallen short of the glory of God. Wote wametenda dhambi, lakini wale ambao wote wametenda dhambi na kupotoka na kupoteza utukufu wa Bwana, lakini wale waliompokea Kristo, wale waliompokea Kristo, waliomkubali, walifanyika wana. Kwa hivyo sio wote wenye dhambi. Bwana asifiwe. Unapoacha dhambi hauitwi mwenye dhambi tena, sio? Kwa sababu unafanyika mwana wa Mungu. Na Bwana na dhambi ni tofauti sana. Katika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana 1:3. Sorry, waraka wa Yohana 3:1 inaongea juu ya jinsi tunavyofaa kuishi. First John chapter 3. Nitaanzia 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, kwa sababu tumeokoka, tumeacha, we have been converted, tumeacha njia za kale, tuna njia mpya. Katika tunaambiwa kwamba yeyote aliye ndani ya Kristo, tazama yote yamekuwa mapya, ya kale yamekwisha. Unapookoka unabadilishwa. Unapookoka na kutubu na kusafishwa kwa damu ya Yesu, unabadilishwa. Wewe sio mtu, wewe sio mwenye dhambi tena, unakuwa mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu hawezi kutenda dhambi. Hawezi kutenda dhambi, anatakana awe kama Mungu. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kila aliye na tumaini hili kwamba yeye ni mwana wa Bwana, mwana wa Mungu, lazima afanye nini? Ajitakase. Bwana asifiwe. Na kujitakasa ni kujitenga. Kujitenga na nini? Na dhambi. Bwana asifiwe sana. Tunapojitenga na dhambi, na dhambi huja katika njia nyingi sana. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Bwana asifiwe sana. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Bwana asifiwe. Nataka tusome hapo namba 4. Tusome, tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Kila mtu hapo. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. 6. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Bwana asifiwe sana. Naongea juu ya dhambi. To resist sin, kukataa dhambi. Sisi ni mwili, na mwili una tamaa zake, na mwili tamaa zake zitatupeleka kwa dhambi, si ndio? Lakini tumepewa mamlaka, tunaweza kushinda mwili. Tunashindaje mwili? Kwa damu ya Yesu. Katika Wakolosai 3:1-3 inasema kama nyinyi mmefufuka na Kristo, mtazamie mambo ya juu, kwani mmekufa na Kristo yuko. Bwana asifiwe sana. Colossians 1, Colossians 3.
Bwana asifiwe sana. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana asifiwe. Na Yohana anasema kwamba hatujajua itakavyokuwa, lakini atakapodhihirishwa tutafanana na yeye. Na yeye kwake hakuna dhambi. Ndani ya Kristo hakuna dhambi. Ambie jirani, ndani ya Kristo hakuna dhambi. Kwa hivyo wewe ukitenda dhambi, Kristo hayuko ndani yake. Mwambie ndani yako, mwambie wewe unapotenda dhambi, Kristo hayuko ndani yako. Mwambie. Kwa hivyo jitakase ili ukubalike, ufanane na Kristo. Bwana asifiwe. Na pia tulisema kitabu cha Waebrania, na pia 12:14. Waebrania 12:14. Na Biblia ndio inayosema tafuta amani na kila mtu na utakatifu ambao bila hauwezi kumuona Mungu. Kwa hivyo Bwana anataka tuwe watakatifu ndio tuweze kumuona yeye, na ametupatia uwezo wa kuwa watakatifu kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Na damu ya Yesu ilimwagika mara moja na kila wakati, kwa sababu ukiwa na dhambi Bwana hawezi kuangalia dhambi. Na hata Kristo akiwa msalabani, ili kwa sababu alikuwa amevalishwa dhambi zetu zote, Bwana alimwacha. Na ndipo alilia, mbona unaniacha? Na aliachwa kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo wewe unapoendelea kutembea ndani ya dhambi, unapoendelea kufanya, unakatazwa na unaendelea, unaonywa na hutaki kubadilika. Bwana asifiwe. Katika Timotheo, nafikiri ni Timotheo, Paulo anasema kwamba Mungu anajua walio wake. Bwana asifiwe. Mungu anajua walio wake. I think it is Titus. Itwa kwa jina la Bwana, ni heri ujitakase. Bwana asifiwe. Ujitakase, ujitenge na dhambi, ukatae dhambi. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero, waraka wa kwanza wa Petero, First Peter 5:8. Waraka wa kwanza wa Petro 5:8. Muwe wa kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana asifiwe. Mkiwa thabiti katika imani, mpinge shetani. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Yale unayoyapitia wengine pia wanayapitia. Hayo majaribio unayoyapitia wengine pia wanayapitia. Lakini anaendelea, na Mungu wa neema yote. Tumeambiwa neema imefunuliwa kutukataza kutenda dhambi, kutusaidia tuweze kukataa dhambi. Na sasa anasema 10, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Bwana asifiwe sana. Yale tunayoyapitia Mungu anajua na ni matayarisho. Bwana asifiwe sana. Ni matayarisho. Bwana anakuandaa, Bwana anakutayarisha kwa yale yajayo. Nilipokuwa nikisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu ni Yob, Ayubu ni Job.
Bwana asifiwe. Ayubu ni Job. Job 14:14. Job anasema kwamba anajua Job alipitia hali nyingi sana. Kumbe mwishowe nikaelewa kwamba kwa nini alikuwa anayapitia haya. Wenzake walimwambia umetenda dhambi, umefanya hivi, umefanya hivi. Lakini yeye alimtumainia Bwana. Kuna mahali anasema kwamba ninajua nitatoka kama dhahabu. Baada ya haya yote, yale unayoyapitia ni kama ingine, ni kama moto, lakini baada, kwa sababu hauungui, utakuwa dhahabu. Bwana asifiwe. Lakini Job 14:14 inasema nini? Ule amepata anaweza kutusomea. Ayubu 14:14. Mtu akifa je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Wewe ungeita nami ningekujibu, ungekuwa na tamaa ya kazi mikono yako. Lakini sasa wazihesabu hatua zangu. Je, huchungulii dhambi zangu? Kosa langu limetiwa muhuri mfukoni, nawe waufunga uovu wangu. Lakini tazama, mlima ukianguka hutoweka, nalo jabali huondolewa mahali pake. Maji mengi huyapunguza mawe, mafuriko yake huchukua mchanga wa nchi, nawe matumaini ya mwanadamu wayaangamiza. Wewe wamshinda nguvu siku zote, naye hupita aende zake, wabadili sura zake na kumpeleka aondoke. Bwana asifiwe. Hapa anasema yale ambayo alikuwa ameyapitia, lakini baada ya haya yote tumeona Petro anatuambia kwamba Mungu mwenyewe atawadhibitisha. Bwana asifiwe. Baada ya yote ambayo Ayubu aliyapitia, baadaye aliongezewa marudufu, si ndio? Baadaye alitoka akiwa mshindi. Kwa hivyo tunapovumilia yale ambayo tunapitia, mateso mengine yanakuja kutujenga, yanakuja ili yaweze kutuinua, yatuweke mahali pengine, na tunapofika mahali pa juu inakuwa rahisi. Sasa tutaweza kulinda ile baraka ambayo Bwana ametupatia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inampendeza Bwana ili tuweze mashina zetu ziwe ndani. We be rooted in the Lord. Tukiwa na shina ndani hatuwezi kutolewa. Ukiangalia hili ua linaweza kutolewa. Naweza kulibeba na kulitoa, si ndio? Kwa sababu hakuna mzizi. Bwana asifiwe. Hakuna mzizi. Kwa hivyo unaweza kutolewa na kuwekwa mahali pengine na pengine. Lakini kama kuna mzizi haitakuwa rahisi, si ndio? Haiwezi kuwa rahisi. Kwa hivyo nasi pia tukiwa Wakristo ambao mizizi yetu iko ndani ya Kristo, tutaweza kushinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna njia, we are talking about resisting, kukataa shetani. Kuna njia ambazo tunaweza kushinda, zitatusaidia ili tuweze kushinda. Nilikuwa nikiangalia Samson. Nilisoma pia kitabu cha Judges, kinaitwaje? Waamuzi, eh? Waamuzi, eh? Judges. Unaposoma kitabu cha Judges unamwangalia Samson. Samson alifanya mabaya, alikosa kumtii Bwana. Na mwisho alikuwa yeye makusudi ya Bwana ni kwamba yeye alikuwa aokoe Israeli. Lakini baadaye akaingia katika dhambi, na kwa kukosa kutii macho yake yakatolewa, nguvu zake zikaisha. Lakini hata mara ya mwisho wakati walikuwa wamekusanyika wanaabudu huyo Mungu wao, alikuwa hawezi kuona, but he fixed macho yake kwa Mungu. Macho yake ya ndani alikuwa amemtazamia Bwana. Na ndiposa akamwambia yule kijana mdogo, nionyeshe, nipatie mti wa kushika na pia nishike, give me one pillar na another one. Na aliposhika akamwambia Mungu, siku ya leo tu nirejeshe nguvu. Na Bwana akampa nguvu, na watu wengi wakafa kwa sababu walikuwa wanaabudu sanamu kinyume na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapopitia yale tunayoyapitia, tumwangalie Bwana. In the midst of what you go through, usianze kufikiria na sasa nitasema nini, wamesema hivi, wamesema hivi, how will I defend Alimtazamia Bwana. Kitabu cha Waebrania 12 kinatuambia kwamba tumwangalie Bwana ambaye ni mwanzilishi na mali anayekamilisha imani yetu. Bwana asifiwe. We fix our eyes on God. He is the beginning and the end of our faith. Kwa hivyo tunatakana tushinde shetani, pia tushinde mwili. Tushinde shetani na tushinde mwili. Na tutaweza kushinda tukitoa uoga wetu, tukitoa macho yetu kwa yale ambayo watu wanasema, yale ambayo tunaona, tukimtazamia Bwana. We focus on the Lord. Tukimwangalia Bwana tutaweza kushinda zile vita ambavyo tunavipitia, kwa sababu nguvu za shetani hazitoshani na zile nguvu tulizo nazo. We shall be able to resist. Tutaweza kushindana na kukataa shetani. Kuna vitu nne tunafaa tufanye. Kwanza tumesema kuokoka inamaanisha kubadilika. Tumebadilika, we are converted. Tumeacha dhambi kabisa. Tumesoma hapo kwamba yule atendaye dhambi sio wa Mungu. Si tumesoma hivyo? Atendaye dhambi si wa Mungu. Kwa hivyo tujikaze, tujisafishe ili tusiwe wenye dhambi. Lazima tujue knowledge. Cha kwanza, develop roots. Ili tuwe na mizizi ama shina, lazima tuweze kuwa na ujuzi. Na ujuzi ama ufahamu wa neno la Bwana. Isaya 5:13. Isaya 5:13. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia huko. Kwa hivyo tunapojifunza neno la Bwana, tunapolisikia neno la Bwana, mizizi yetu inaenda chini, na inapoenda chini tutaweza kusimama, hatutayumbishwa yumbishwa. Katika kitabu nilichosoma Waefeso, pia tulisema hivi hizi huduma zote zimepeanwa ili mtu wa Mungu aweze kukamilika, awe na misingi, asiwe kama mtoto mdogo wa kuumbishwa yumbishwa yumbishwa na kila upepo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inabidi tujue neno la Bwana. We read and know the word of God. Then we develop roots. Na hizo mizizi itakuja kwa sisi kufunzwa. Ya pili, we need to apply what we know. Yale ambayo tumejifunza lazima tuyaweke katika matendo. Bwana asifiwe. Yale ambayo unajifunza uyaweke katika matendo, sio kusikia tu. Yakobo anasema sio kusikia tu. Unapoenda mbele ya mira unajiangalia, ni vizuri, unajitengeneza, lakini ukitoka mbele ya mira na bado una uchafu itakuwa bure. Neno la Mungu halitakusaidia. Kama unakuja kila siku Jumapili unasikiza na unaenda unarudi ya kwako tena unarudi, it will not help you. Haubadiliki. Kwa sababu haubadiliki, utayumbishwa yumbishwa. Utaambiwa na Yesu wako huko na unakimbia. Utakimbia, acha niende wanione. No, neno la Bwana linatosha. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linakuona, linakuona, linajua mawazo yako, linajua nia yako, litakubadilisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe waaminifu, yale tunayojifunza tuyatende, na tunapoyatenda yatatusaidia sisi na tutapata kibali mbele za Bwana. Namba 3, the process we go through. Hali ambayo tunapitia, tumesoma hapo kwa Petro. Hali ambayo tunapitia ni kawaida, na katika hiyo hali kuna vitu ambavyo tunajifunza. Ili uwe na pesa, ili Mungu akupe pesa, huwa anakufunza na pesa kidogo, si ndio? Unakuwa na pesa kidogo, na ukiwa mwaminifu kwa hii kidogo utapewa nyingi, si ndio? Kwa hivyo hivyo ndivyo Bwana yuko. Tunajifunza, yani the process we go through, na tukubali tutengenezwe, tukubali tufundishwe ili tuweze kuwa. Bwana asifiwe. Alafu ya mwisho, hiyo ni number 3, the process that we go through. Pia the last one ni kuomba. Tunapoomba na kufunga, tunapata neema na rehema. We find grace and mercy. Kuomba na kufunga. Unachukua muda na Kuomba. Unapochukua muda na kuomba, unaongelesha Mungu na Bwana anakuambia maneno, anakufunza neno lake, na katika kufunga unaua mwili. Bwana asifiwe. Ili mwili usiinuke, kwa sababu mwili unapoinuka zaidi ya roho ndani yako utatenda dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kufisha mwili, kufisha matendo ya mwili, ni vizuri tujifunze kufunga na kuomba. Lakini kuomba ni lazima na kusoma neno ni lazima na kila siku. Bwana asifiwe. Trust and obey. Kusoma neno la Bwana, tunajifunza neno la Bwana na hili neno tulitie katika matendo. Hivyo ndivyo utajua limekusaidia. Kama umejifunza kutii, anza kutii. Kama umejifunza kunyamaza, anza kunyamaza. Bwana asifiwe. Na you will learn very many things, na mizizi yako itakuwa. Na wakati mizizi yako imekuwa, hauwezi kuyumbishwa yumbishwa. Tunajua fulani alisema hivi, fulani alisema hivi. Neno la Bwana linatosha. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linatosha. Kwa hivyo yeyote anayeitwa kwa Bwana, anayejiita kwa jina la Bwana, ni vizuri aachane na dhambi. Mungu atusaidie. Sema Mungu nisaidie. Nisiseme nimeokoka na ninarudia uchafu. Kwa sababu ni kama hatusongi, we are not growing. Tunaenda mara mbili, tunarudi nyuma. Tunaenda, tunarudi nyuma. Haimpendezi Mungu. Kwa hivyo Bwana atatupata wapi? Akitupata nyuma tutapoteza, si ndio? Kwa hivyo tujikaze, tujikaze. Tujitakase, kataa dhambi, resist sin. Kataa dhambi, kwa sababu neno la Bwana limesema shetani ni kama ni simba angurumaye, anatafuta wa kumeza. Na asipotupata atakuwa ameshindwa. Na hivyo utapata points kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Shetani hawezi. Kila kitu shetani hufanya, mara nyingi yeye huweka pumzi. Yeye huweka pumzi ili uendelee kutenda dhambi. Lakini unapomshinda shetani, unaitwa more than a conqueror, zaidi ya mshindi. Ni dhambi kidogo tu. Labda ni kudanganya, unakataa kudanganya. Mwili sema tu utahepa. Ndio, utahepa, lakini itakupata hapo mbele, si ndio? Sema, oh, si nilifikiria umeokoka. Basi ulisema hivi. Na ulidanganya. Bwana asifiwe. Hata mtoto mdogo atatumika kukuambia si ulinidanganya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuseme no kwa shetani. Sema no to sin. Sema no kwa shetani. No to the devil. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie. When we resist the devil, Mungu atatuchukua. Tukikataa dhambi, sema tu ukweli. Hata kama unaumiza, afadhali useme ukweli, si ndio? Usidanganyishie, usiongeze ili uonekane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame. Tusimame.